Waheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Richard Philip Mbogo, mbunge wa Nsimbo, sasa aulize swali lake.
Licha ya kwamba chanzo cha maji yanayotumika katika manispaa ya Mpanda kipo katika kijiji cha Ikolongo, lakini baadhi ya vijiji havipati huduma hiyo. Je, kwa nini serikali katika bajeti ya mwaka ujao wa fedha isitenge fedha za miradi ya maji? Swali hilo linaelekezwa pia ofisi ya Rais TAMISEMI na linajibiwa na naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Selemani Jafo.
Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Nsimbo, naomba swali lao lipate majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Richard Philip Mbogo, mbunge wa Nsimbo, lenye sehemu A na B kama lifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali katika bajeti ya mwaka wa fedha 2016-2017 imetenga shilingi milioni 757.4 kwa ajili ya mradi wa maji katika halmashauri ya wilaya ya Nsimbo. Miradi iliyopangwa kutekelezwa ni pamoja na upanuzi wa mradi wa Ndui Station katika kata ya Ntumba, kujenga mradi wa maji katika kijiji cha Katsuga, kujenga mradi wa maji katika kijiji cha Songambele kata ya Kapalala pamoja na uchimbaji wa visima virefu 6. Mheshimiwa Spika, kulingana na tathmini iliyofanywa na mkoa kupitia mamlaka ya maji mkoa wa Katavi mwezi Desemba 2015, chanzo cha mto Ugala kimeonekana kuwa sio cha uhakika kutokana na kupungua kwa maji wakati wa kiangazi. Serikali ina mpango wa kutumia ziwa Tanganyika ambacho ni chanzo cha uhakika kwa ajili ya kupeleka maji katika halmashauri ya wilaya ya Nsimbo na Mpanda.
Mheshimiwa Richard Mbogo, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu ya serikali, ningependa tu kuambia serikali kwamba halmashauri ya Nsimbo ni moja ya halmashauri katika nchi yetu ya Tanzania ambao wananchi kwa kiwango cha chini kabisa wanapata maji safi na salama. Ni asilimia 34 tu. Sasa katika hii bajeti ya milioni 757 kuna miradi ya kijiji cha Katisunga na kijiji cha Ndui ambayo itafadhiliwa na World Bank kama milioni 273. Je, ni lini fedha hizi zitapatikana ili miradi hii iweze kuanza? Swali la pili, kutokana na majibu ya serikali kwamba mto Ugala una maji machache kwa kipindi cha kiangazi, lakini wananchi wa pale wamekuwa wakitumia mto ule kwa ajili ya maji kipindi chote na kuna mamba ambao wanahatarisha sana maisha yao. Je, kwa nini serikali wakati mpango wa muda mrefu maji kutoa ziwa Tanganyika ukiwa unafanyika kwa sasa, serikali isitenge fedha ili wananchi wa kata ya Ugala na jirani ya Litapunga waweze kupata maji kutoka mto Ugala?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Richard Mbogo, mbunge wa Nsimbo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika swali la kwanza kwamba lini fedha zitapatikana, Mheshimiwa Spika, mpango wa upatikanaji wa fedha ni katika mwaka huu wa fedha katika bajeti hii. Kwa hiyo jukumu letu kubwa sasa lililokuwepo, na ndio maana Waziri Mkuu juzi juzi alikuwa anasema sasa, alivyokuwa anazungumza katika bunge katika maswali ya msingi ya siku ya Alhamisi hapa, swala zima la mtiririko la fedha aliliakishia bunge hili kwamba sasa kipindi si kirefu sana, sasa fedha tutaanza kuziona katika halmashauri zetu, fedha za maendeleo na zile fedha za OC. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, naomba tuwe na imani kwamba katika mchakato huu wa sasa hivi kabla muda hujapita sana, bajeti hizi zitaanza kutoka ili mradi miradi iweze kutekelezeka. Katika jambo la pili, swala zima la huu mto Ugala kwa sasa kwa nini usitumike? Kwa sababu mpango uliokuwepo ni kwamba mpango wa muda mrefu. Na Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nikiri wazi kwamba Mheshimiwa Richard Mbogo ni mbunge ambaye nilikuwa naye kule jimboni kwake Nsimbo, na miongoni mwa miradi tuliyoikagua ni miradi ya maji. Na mimi nikiri wazi kwamba nilipotembelea jimbo lile la Nsimbo, ni kweli shida ya maji imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo hii sasa nadhani ni wazo jema, tutalichukua, lakini tutawashirikisha na wenzetu kule katika halmashauri katika mkoa, kama je ule mradi ambao mkubwa kutoka ziwa Tanganyika huenda una gharama kubwa sana.
Kiasi gani kuja na mpango mwingine mbadala kusaidia katika kata hizi, maanake inawezekana tusisubiri muda mrefu sana wa miaka miwili mitatu au minne kwa ajili ya wananchi wale wapata shida ya maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Richard Mbogo, naomba niseme jambo hili sasa tutalichukua kama jinsi gani tutafanya eneo lile kama ule mto kwa sasa katika hizo kata mbili, kama kuna mradi mwingine mbadala tunaweza kufanya. Nadhani jambo hili ni jambo shirikishi sana kwetu serikali na halmashauri ya wilaya kwetu, tuangalie jinsi gani, na mbunge, sababu nikijua kama unafuatilia sana, lengo kubwa ni wananchi katika zile kata mbili wapate fursa ya maendeleo ya maji.
Mheshimiwa Shekilindi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa jimbo la Lushoto limezungukwa na vyanzo vingi vya maji, je, serikali ina mpango gani wa kuwatua ndoo kichwani kina mama, hasa wakina mama wa Kilole, Kwekanga, Mbwei, Makanya, Ngulwi, Ubiri, Kwemakame na maeneo mengine yaliyobaki katika jimbo la Lushoto?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI naomba kujibu swali ya Mheshimiwa Shekilindi, mbunge wa Lushoto kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mpango wa maji wa sasa hivi ambao waziri wa maji wakati wote huwa anaelezea hapa, lengo letu kubwa ni kwamba kumtua ndoo mama kichwani. Na Mheshimiwa Shekilindi, naomba nikuhakikishie, sababu katika ratiba yangu kama tulivyoongea, tarehe 24 mwezi huu nitakuwa katika jimbo lako la Kilindi la Lushoto, na naomba nikiwa kule basi tuweze kubadilishana mawazo tukiwa kule kule site, hivyo vyanzo vilivyopo, lakini vile vile na wenzetu Wizara ya Maji ambao Mheshimiwa Waziri wa Maji yuko makini muda wote kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wanapata maji. Tutaangalia na kushauri vizuri jinsi gani tutafanya kwa eneo ya wilaya ya Lushoto wananchi waweze kupata maji. Kwa hiyo niwaomba tutumie vizuri ziara yetu ya tarehe 24 kuangalia vyanzo vilivyopo na mambo mengine kuwasaidia wananchi wa Lushoto.
Mheshimiwa Aida Khenani, swali fupi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa mradi wa maji unaoendelea manispaa ya Sumbawanga umechukua muda mrefu na wananchi wa manispaa ya Sumbawanga mpaka sasa hawajui huo mradi utaisha lini. Je, serikali inawaambiaje wananchi wa manispaa ya Sumbawanga, ikiwepo wanawake ambao wanapata hasara mpaka sasa, wengine kupata vifo kwa ajili ya kufuata maji kwenye umbali mrefu?
Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli serikali ina mradi mkubwa wa maji pale manispaa ya Sumbawanga. Mradi ule ulikuwa umalizike toka Septemba mwaka 2015. Sasa yalitokea matatizo. Kwanza ilikuwa ni kuchimba visima 12. Visima 6 virefu upande wa kusini na visima 6 upande wa kaskazini. Kwa hiyo ikabidi baada ya kuanza kuchimba tukakosa visima vyote havikuwa na maji. Kwa hiyo tukatafuta upande wa kaskazini, ikabidi tuongeze sasa idadi ya visima kutoka 6 mpaka 17. Hii ikasababisha muda kuongezwa. Niomba nihakikishie wananchi wa Sumbawanga, kwanza mradi kwa sehemu kubwa umeshakamilika. Kilichobaki ni kujenga mtandao. Ikifika mwezi Disemba mwaka huu mradi ule utakuwa umekamilika na wananchi wa manispaa ya Sumbawanga watakuwa wanapata maji.
Mheshimiwa Bawazir.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Nataka nimuulize Mheshimiwa Waziri ni lini atamalizia mradi wa maji wa Kilosa, na hivi sasa Kilosa kuna kipindupindu, kimebakia pesa kidogo ili wamalizie mradi huo wa maji endelevu. Na vile vile kwenye maji kwa kweli yako mengi sana Kilosa, na kuna mabwawa yanahitajika yachimbwe kama Kilimagai, Godegode, Kidete. Haya mabwawa yatasaidia hata kuleta mafuriko ndani ya Kilosa yangu. Na vile vile katika hadi do, asante.
Mheshimiwa Waziri unasimama au ni waziri wa TAMISEMI? Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Kilosa kama ifuatavyo. Naomba pia nirejee kwa waheshimiwa wabunge wote. Hii miradi ya maji katika mwaka wa fedha 2016-17 tumeainisha kila wilaya ni miradi ipi ambayo ni vipaumbele inakwenda kufanywa na fedha zimetengwa. Sasa naomba sana Mheshimiwa mbunge aseme specifically ni mradi upi anaoulizia, kwa sababu ndani ya Kilosa iko miradi mingi.
Ili tuweze kujua hasa ni upi na ni hatua gani ambazo tunaweza kuzichukua. Kwa naomba Mheshimiwa mbunge tuwasiliane naye tukae ili tuweze kubadilishana namna gani huo mradi ambao naulizia nimpe majibu ambayo ni sahihi.
Mheshimiwa Bawaziri, umekaa row moja na Mheshimiwa